Bwana, mambo vipi? Hii ni Vunja Mbavu TV na leo tunakuletea mezani hapa tunayo video mpya ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya ikiwa ni ngoma ya saba kwenye EP yake ya FOA. Na ukiangalia ngoma ya saba jina inaitwa WONDER, na imekuwa ni WONDER kweli kwa sababu video yake wengi wameonyesha wakiwa na comments mbalimbali kutokea kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube baada ya ngoma hii kuwekwa. Na hii ni review naoifanya ikiwa imepita lisali moja tangu video hii iweze kuwa uploaded, na mpaka sasa ndani ya lisali moja ina viewers 112,667 ndani ya lisali moja. Hawa ni viewers wengi ambao unaweza kuona ngoma pekee ambayo imeweza kwa sasa kuvunja rekodi hii ni ngoma ya Mdomo ya Harmonize ambayo ilikuwa na viewers milioni 1.3 ndani ya baadhi ya sekunde kadhaa bila hata kufika dakika moja. Lakini kwa Diamond Platnumz bado ni trend yake nzuri, kwani unaweza kuona ni mtu ambaye kwa lisali moja amekuwa akipata viewers 100,000 na kuendelea. So ninachoweza kuambia kwa siku ya leo ni kwamba ngoma hii imetoka ikiwa ni ngoma ya saba kwenye albamu yake. Lakini pia nachoweza kuongelea kwa kifupi kabisa, naweza kuongea jinsi gani Diamond Platnumz ameweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye video hii. Ukiangalia wakati video hii inaanza sekunde kama ya 18 hivi, utaona msafara wa Diamond Platnumz akielekea ukweni, na kwa kifupi kabisa unaweza kuona gari aina ya Cadillac ambayo alikuwa amepanda Diamond Platnumz ikiwa na bendera za Tanzania. Hii inaweza kuonyesha jinsi gani Diamond Platnumz anajaribu kuvusha mipaka na kuitangaza nchi yetu katika nchi mbalimbali hususan ni nchi za nje. Lakini pia unaweza kuangalia fimbo aliyoshika Diamond Platnumz wakati anaingia kwa baba mkwe wake, ni fimbo ambayo ina rangi za bendera yetu ya taifa. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa unaweza kuona jinsi gani Diamond Platnumz anavyohusika katika kuhakikisha kwamba anaiwakilisha nchi yetu kimataifa vizuri zaidi. Lakini pia naweza kuongelea ishu ya mavazi kwenye video hii. Ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa creative sana kwenye mavazi, akikuwa akivaa nguo aina mbalimbali kwenye video hii. Ukiangalia kuna suti ambayo ameanza kuivaa yenye black and white, ikionyesha baadhi pia ya African cultures, akionyesha kwamba anathamini utamaduni wa Kiafrika. Lakini pia kuna scene mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akivaa nguo tofauti tofauti. Ukiangalia kuna hii ya forest ambayo amevaa nguo au suti, lakini imejaribu kuendana na mandhari ya msitu ule. Lakini pia girlfriend wake ambaye anaonekana kwenye video hii amejaribu pia naye kuvaa kuhakikisha kwamba anaendana na Diamond Platnumz. Kwenye kila scene unaweza kuona girlfriend yule anakuja na nguo ambayo kidogo inaendana na mavazi ya Diamond Platnumz na kuongeza nakshi katika video hii ya Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia location ziko on point. Ukiangalia mavazi, location na jinsi wanacheza, unaona kabisa Diamond Platnumz anafanya kitu kizuri. Lakini ukiangalia language, ameweza kutumia Kiingereza na Kiswahili na baadhi ya maneno ya Kinigeria kuongeza uhalisia wimbo huu wa recorded in Nigeria. Lakini changamoto ya wimbo huu ni ufupi wa